Garage Magari TV, somo la mfumo wa kiyoyozi AC. Mwalimu Sakina, Arusha. Leo tunajifunza kwa undani kuhusu mfumo wa kiyoyozi air conditioner AC kwenye gari. Kiyoyozi AC ni nini? AC air conditioner kwenye gari ni mfumo ulioundwa ili kupooza hewa ndani ya gari, kuondoa joto na unyevu ingi za sisada na kutoa hewa baridi na safi kwa abiria. Kazi kuu za AC ya gari. Moja, kupunguza joto, hupunguza kiwango cha joto ndani ya gari. Mbili, kuondoa unyevu, huondoa unyevu kwenye hewa, jambo muhimu hasa wakati wa mvua, kuzuia madirisha yasififie. Tatu, kusafisha hewa, husafisha hewa inayoingia ndani ya gari. Vipengele vikuu vya mfumo wa AC. Mfumo wa AC hufanya kazi kwa mzunguko wa kupoza unaojumuisha sehemu kuu tano tano.
1. Compressor compressor.
Ndiyo moyo wa mfumo wa AC. Kazi: inasukuma na kubana gesi ya kupoza refrigerant ili izunguke kwenye mfumo. Uendeshaji: inasukumwa na belti ya injini.
2. Condenser.
Mahali: iko mbele ya radieta. Kazi: inapooza gesi iliyoshinikizwa kutoka kwa kompresa na kuibadilisha kuwa kioevu chenye shinikizo kubwa.
3. Receiver dryer slash accumulator. Filter.
Kazi: huchuja uchafu na unyevu kutoka kwenye gesi slash kioevu cha kupoza refrigerant kabla haijaingia kwenye evaporator.
4. Expansion valve slash orifice tube.
Kazi: inadhibiti kiasi cha gesi refrigerant kinachoingia kwenye evaporator. Inapunguza shinikizo la gesi slash kioevu hicho ili kiwe baridi zaidi kinapoingia evaporator.
5. Evaporator.
Mahali: ipo ndani ya dashibodi. Kazi: hapa ndipo hewa baridi inatengenezwa. Gesi baridi inapopita, inavuta joto la hewa inayopitia na kuirudisha hewa hiyo ikiwa baridi ndani ya gari kupitia feni blower. Sababu za AC kushindwa kufanya kazi. Hizi ndizo sababu kuu zinazoweza kusababisha AC isipooze au isiwashwe kabisa. Sababu: dalili za tatizo. Moja, upungufu wa gesi, refrigerant leak. Hewa inatoka lakini si baridi. Mbili, kompresa kushindwa kufanya kazi. AC haipoozi kabisa na huenda ukasikia sauti ya ajabu. Clutch inashindwa kushika. Tatu, fuse au relay kuungua. AC haitawashwa kabisa. Kompresa haijishughulishi. Nne, belti ya kompresa kukatika slash kuteleza. Kompresa haitazunguka, mfumo unasimama. Tano, evaporator slash condenser kufungwa na uchafu. Mtiririko wa hewa na ufanisi wa kupoza unapungua. Sita, feni ya kondensa au blower kuharibika. Hewa haizunguki vizuri ndani au nje, hivyo hakuna ubaridi. Saba, sensa au switch mbovu. Sensa za shinikizo pressure au joto zikiharibika, mfumo unakwama kwa usalama. Jinsi ya kutambua tatizo kulingana na dalili. Hewa inatoka lakini si baridi, upungufu wa gesi au kompresa dhaifu. AC haijawashwa kabisa, tatizo la fuse, relay, switch au kompresa. Hewa baridi inakuja na kuisha, tatizo la expansion valve au sensa mbovu. Harufu mbaya, evaporator chafu au kuwepo kwa vijidudu, mold. Matunzo muhimu ya mfumo wa AC. Matunzo ya mara kwa mara husaidia mfumo wa AC kufanya kazi kwa ufanisi na kudumu. Moja, washa AC angalau mara moja kwa wiki, hata kama si joto. Kuwasha AC kwa muda mfupi husaidia kompresa isijame. Mbili, safisha filter ya cabin. Safisha au badilisha kichujio cha hewa, cabin filter, kila baada ya miezi 3 hadi 6. Tatu, kagua gesi AC. Hakikisha kiwango cha gesi refrigerant kinakaguliwa kila mwaka. Nne, epuka kufungua madirisha mtatu. Usifungue madirisha wakati AC inafanya kazi ili kuzuia mfumo usifanye kazi kupita kiasi. Hitimisho, mfumo wa AC kwenye gari ni muhimu kwa faraja na usalama. Matunzo ya mara kwa mara huondoa matatizo, kuhakikisha hewa inabaki baridi na safi kila wakati. Endelea kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV. Usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki zako nao wapate elimu za magari.